Leo nataka nikupe siri mpendwa katika Yesu Kristo aliye hai. Mtu yoyote ambaye ni mwenye haki, unaweza ukamfanyia baya, unaweza ukamtupa jangwani, unaweza ukamchafua, lakini mabaya na jangwa ulilomtupa na kuchafua ambako umemchafua, utashangaa ndio kumemfanya atambulike na akainuka. Haleluya! Na ndicho kitu ambacho kinatokea. Ile Zaburi ya 92 ule mstari wa 12, Biblia inasema mwenye haki wangu atastawi kama mtende, alafu anasema ataenea kama mwelezi wa Lebanoni. Mwelezi wa Lebanoni. Angalia karakta mojawapo ya mwelezi wa Lebanoni. Huu ni mti ambao Mungu ameufananisha na wewe. Ni mti ambao huwa unakaa jangwani, japokuwa upo jangwani, lakini wenyewe huwa unanawiri. Na mimi natamani neema ndio iumbike kwako. Japokuwa mti uko jangwani, lakini huwa unazaa sana. Sikiliza, kwa nini? Kwa sababu mti huu ni mti ambao una uwezo wa kutrap maji, kufyonza maji umbali wa viwanja 10 vya mpira. Manake kiwanja kimoja, kwa mfano, kwa hesabu yetu, kiwanja kimoja kwa huku Tanzania kina mita 100. Kwa mwelezi wa Lebanoni una uwezo wa kutrap maji, ukafuata maji kwa mizizi yake umbali wa viwanja 10, manake sasa na kilomita 1 au mita 1000. Kitu ambacho ukianza kukitafakari kwa hali ya kawaida ni uwezo mkubwa, na ndio uwezo ambao upo ndani yako, ambao unamtumikia Mungu, unamtumaini Mungu. Wewe ni mwelezi wa Lebanoni. Hata ukiwa jangwani, katikati ya jangwa bado utastahimili, katikati ya magonjwa bado utastahimili, katikati ya vita bado utastahimili, katikati ya mapito. Ni kweli ni jangwa unaliona katikati yako, lakini kwa sababu wewe ni mwerezi wa Lebanoni, utapata hiyo mifereji ya maji tokea mbali na utafanikiwa katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Acha nikutie moyo na acha nikwambie katika jina la Yesu, hata wale ambao wamekutupa usiogope. Wewe ni mwelezi wa Lebanoni. Waliokutupa jangwani utalibadilisha jangwa litakuwa bustani. Waliokutupa katika mazingira ambao wanafikiri kwa kumtupa huku hata inuka tena, huko huko uliko baraka zitakufuata na uta